إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبع لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته. Ndugu zangu katika imani, awali ya yote naihusia nafsi yangu na kukuhusieni ndugu zangu katika imani katika kumtii na kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, huu ni mwendelezo wa hotuba yetu iliyopita ikizungumzia juu ya alama na dalili kuu za kiyama. Tulizungumza katika hotuba yetu iliyopita tukiongozwa na aya ya 158 sura ya 6 sura An'am, pale Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, hal yantadhirun illa an ya'tiyahumul malaika au ya'tiya rabbuka au ya'tiya ba'du ayati rabbuka yawma ya'ti ba'du ayati rabbaka la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu au kasabat fi imaniha khair qul intadhiru inna muntadhirun. Kwamba hivi wanasubiri nini? Wanadamu wanasubiri nini? Hakuna wanachosubiri. Kwa maana kwamba sasa hivi kama tulivyosema kule nyuma kwamba dalili ndogo ndogo za kiyama zote zimekwisha dhihiri, ikiwemo wanawake kutembea uchi zamani, hata kabla ya Uislamu kuenea, hata wale waliokuwa washirikina, mwanamke kutembea uchi ni ishara ya utumwa, ujakazi, sio ishara ya mwanamke kuwa huru. Lakini pia uzinifu, tukasema uzinifu umeenea hata maeneo yetu haya ya Gongo la Mboto. Sogea pale siku za weekend hizi uone hapo mbele tu, tena makaburini, uzinifu umeenea, dhuluma zimeenea. Hizi ni dalili ndogo ndogo za kiyama. Leo tunaangalia zile dalili kubwa. Sasa anasema hivi wanasubiri nini? Hawasubiri chochote isipokuwa awajie malaika. Malaika anakuja kufanya nini? Kuja kuzing'oa roho zao, malakul maut waje wazitoe roho zao, waondokane na maisha haya. Au ziwafikie baadhi ya alama za Mola wako. Hizo ni zile alama kubwa sasa za kuharibika kwa ulimwengu. Anasema au yati baadhi ayati rabbika, hizo alama kubwa za kumalizika kwa ulimwengu. Yauma yati baadhi ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha, zitakapokuja alama hizo haitomfaa mtu imani yake. Lam takun amanat min qabl, imani ambayo kabla ya alama hizo alikuwa hajaamini. Au kasabat fi imaniha khair, au imani yake hiyo haikumpelekea kuchuma kheri mpaka alama zile zimetokea, basi haitomsaidia chochote. Anamwambia mtume wake, qul intadhiru inna muntadhirun, waambie wasubiri, wangojee, na sisi pia ni wenye kungojea. Ndugu zangu katika imani, tukagusia pia hadithi ya Abu Huraira, radhi za Allah juu yake, pale alipomnukuu mtume akisema, la taqumu saa hatta tatlua ash-shamsu min magharibiha, hakitosimama kiyama mpaka jua litoke upande wa magharibi yake, upande ambao ndio lilikuwa linakwenda kuzama ndio upande ambao litatoka jua. Fa idha talat wa raaha an-nas amanu ajma'un, na pindi jua litakapoanza kutomoza kutoka upande wa magharibi na watu wakaliona, watu wote wataamini. Anasema Mtume, wadhalika hina la yanfa'u nafsan imanuha, Na hapo ni wakati ambao haitowafaa imani yao. Alipomaliza kuambia hivi, akaisoma aya, akainukua aya niliyoitanguliza mbele. Ndugu zangu, tukasema pia kwamba mitume watatu wa mwisho walikuwa wote ni dalili za kiyama: Nabii Musa alayhi salam, Nabii Isa ibn Maryam na mtume wetu Muhammad sallam. Tukanukuu sura ya 20 surati Taha katika aya kuanzia aya ya 8, wakati Allah subhanahu wa ta'ala anampa utume Nabii Musa, anamwambia wa nakhtartuka fastami lima yuha, nimekuchagua wewe Musa, sikiliza haya ninayokufunulia. Inni ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata lidhikri, mimi ndiye Allah, mimi ndiye Mwenyezi Mungu ninayepasa kuabudiwa peke yangu, hakuna anayepasa kuabudiwa isipokuwa mimi. Basi niabudu mimi, nasimamisha swala kwa kunikumbuka. Anamwambia Nabii Musa, inna saata atiyatun akadu ukhfiha litujza kullu nafsin bima tasaa, hakika kiyama kiko karibu, nimetaka tu kukificha, sikutaka kukidhihirisha kwa waja wangu, nimekificha ili litujza kullu nafsin bima tasaa, ili aje alipwe kila mmoja kwa yale aliyoyahangaikia katika maisha hapa duniani. Ndugu zangu katika imani, huyo ni Nabii Musa anaambiwa kiyama kiko karibu. Baada ya Nabii Musa aliyekuja kupokea kijiti cha utume na Nabii Isa alayhi salam. Nabii Isa alayhi salam tulieleza kule nyuma namna kuzaliwa kwake ilikuwa ni muujiza, na pia kuondoka kwake ni muujiza, na baada ya kuondoka watu wakazusha mambo mbalimbali juu yake yeye Nabii Isa. Nabii Isa amezaliwa kwa neno la Mwenyezi Mungu tu, lakini alipozaliwa wakamtuhumu mama yake kwamba pamoja na kujifanya ni mcha Mungu, lakini amezaa mtoto wa zinaa, mtoto nje ya ndoa. Lakini yule mama pamoja na alivyokuwa anahangaika kwamba nitawaambiaje watu kwamba mimi nina mimba, nitawaambiaje kuhusu mtoto huyu, lakini akapewa ilhamu na Mwenyezi Mungu baada ya kumzaa yule mtoto na watu wanamhoji, akawaashiria faasharati ilaihi, akawaashiria kwamba mwanauza mimi, muulizeni yeye mwenyewe. Wakaanza kulalamika, tutaongeaje na mtoto ambaye yuko kitandani, mtoto ambaye hata hajajua nini, hata kuweza kujiweza hajiwezi, hawezi kusimama. Lakini pale pale Nabii Isa akazungumza, mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu, amenileta mimi Mwenyezi Mungu, na mimi nimeamrishwa nimtii na kumheshimu mama yangu. Akazungumza mpaka wenyewe wakaona kwamba mashaallah, huyu kweli ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Lakini bado akaendelea na mambo yao. Nabii Isa amekwishafikia wakati sasa anailingania dini, wakapeleka fitina, tukasema wakapeleka fitina kwa mtawala. Mtawala alikuwa Syria, ndiye alikuwa tawala eneo lile. Wakasema huku Baitul Maqdis amezaliwa, ametokea mtu kijana ambaye anamhatarisha utawala wako, mamlaka yako. Kikapelekwa kikosi kwenda kumshughulikia Isa mwana wa Maryam. Wakati wanaizingira ile nyumba, Nabii Isa akawatokea wanafunzi wake 12. Na alipotokea alikuwa kana kwamba anatoka kuoga, yani kichwa chake kilikuwa kama kinatona maji. Na hiyo ni hali hata mtume alipokwenda Miraji alimkuta hali hiyo. Lakini yaliyokwenda, yupo ambaye alifananishiwa na Nabii Isa kama tulivyozungumza kule nyuma. Walipoingia hawamjui, na miongoni mwa wanafunzi wake waliomwasi wakamwambia, alishaongea nao, mtanikuta yule niliyemwangalia ndiye huyo huyo. Lakini baada ya wale kuingia tu, Nabii Isa akarufaishwa na Mwenyezi Mungu, pale ikafumuka, Nabii Isa akaondoka, akarufaishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na matokeo yake akauawa yule ambaye ameshabihishiwa sura. Mwenyezi Mungu analizungumza lile katika sura ya 4 aya ya 157 pale anasema, wa qawlihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam rasulallah wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum wa innal ladhina ikhtalafu fihi la fi shakkin minhum ma lahum bihi min ilmin illa ittiba'a adh-dhanni wama qataluhu yaqina bal rafa'ahu Allahu ilayhi wa kana Allahu azizan hakima, kama tulivyoona katika hotuba yetu iliyopita. Ndugu zangu katika imani, tukaingia pia katika hadithi ya Abu Huraira. Mtume sallama anazungumzia kurudi kwa Nabii Isa, kwa sababu Nabii Isa hajafa, yeye kaondoka, kaondolewa tu, sasa atarudi, na ni miongoni mwa dalili kuu za kiyama katika kurudi kwake. Anasema Abu Huraira akimnukuu Mtume sallama, walladhi nafsi biyadihi La yushikunna an yanzila fikum ibna Maryam hakaman muqsitan fayaksira as-saliba wa yaktula al-khinzira wa yala'u al-jizya wa yal'afa al-mal hatta la yakbaluhu ahada wa yadhifa al-mal. Anasema Mtume sallama, walladhi nafsi biyadi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko katika mamlaka yake, katika mikono yake, karibuni atakuteremkieni Isa mwana wa Maryam, atakuwa ni hakimu mwadilifu katika zama ambazo uadilifu ni kitu ambacho ni adimu, dhuluma imeenea, hakuna uadilifu. Atakuja Nabii Isa mwana wa Maryam akiwa ni hakimu mwadilifu, na ataivunja misalaba na ataua manguruwe, na pia atazuia jizia, atazuia kodi, waumini hawatalipa kodi, makodi chongo mzima, waumini hawatalipa kodi, na pia mali itakuwa ni nyingi mpaka hatoikubali yoyote. Kwa maana hakutakuwa na mtu mwenye shida na mali. Mali ni nyingi, lakini hakuna mtu atakayehitaji ya nini uifanyie nini wakati siku zimekwisha. Ndugu zangu, tukaingia pia kwenye hadithi ya Hudhaifa bin Usaid. Hapa ni miongoni mwa hizo dalili kuu. Anasema huyu Hudhaifa, attala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa nahnu nudhakiru saa. Asema Mtume kama vile amewafumania, yani amewachomozea ghafla tu katokea, na tulikuwa tunazungumzia kiyama. Qala, Mtume aliwakuta pale akisema, walivyomwambia, akawaambia kwamba ma tadhkurun, nyie mwazungumzia nini? Mnaongea nini hapa? Qulna nadhkuru saa, tukasema tunazungumzia habari za kiyama. Qala, Mtume akasema kuambia, innaha lan taquma hatta tarau qablaha 10 ayat, hakika hakitasimama kiyama mpaka zitokee alama au dalili 10. Akasema ad-dukhan, alama ya kwanza akasema ni moshi. Moshi utatokana na nini? Moshi utatokana na visima vya mafuta vilivyojaa duniani, neema ya mafuta iliyojaa duniani kupitia visima vyote vitatiwa moto, vitawaka moto na moshi wake utaenea dunia nzima. Alama hiyo miongoni mwa zile 10. Akasema tena wadaba, na mnyama atakayeongea. Tumezoea wanaoongea ni watu, na kama Mwenyezi Mungu akitaka kuwaleta malaika wake kwa sura zake wanaongea, na majini pia wanaongea. Hatukuzoea wanyama kuongea, kuna mnyama atakuja kuongea. Watuluu shamsi min magharibiha, na kuchomoza kwa jua kutoka magharibi. Wanuzulu Isa ibn Maryam, na kuja kwa Isa mwana wa Maryam kama tulivyozungumza pale. Wa Yajuj wa Majuj, na kurudi au kutolewa kwa Yajuj na Majuj. Wa thalatha khusuf, na kukamatwa kwa jua katika maeneo matatu makuu duniani, kwa maana kwamba mwezi, kukamatwa kwa mwezi khusuf, kukamatwa kwa mwezi katika maeneo makuu duniani, kwa maana kwamba maeneo yale matatu ni kama ulimwengu mzima, mwezi utakamatwa. Tumezoea mwezi unakamatwa vieneo vieneo tu, mpaka watu wanatoka kwenye nchi zao kwenda kushuhudia tukio hilo, lakini itafika siku mwezi utakamatwa maeneo makuu matatu. Maeneo gani hayo? Khusuful mashriq, kukamatwa kwa mwezi wa mashariki, kwa maana Asia yote. Wa khusuful maghrib, na magharibi, kwa maana Ulaya yote. Wa khusufi bijazirati al-arab, na kukamatwa katika maeneo ya Arabuni. Haya maeneo ukiyachunguza yanashirikiana kwa masaa na maeneo mengine huku Afrika. Sisi kwetu mashariki tunashirikiana na watu na eneo Arabuni hapo, lakini Afrika Kaskazini wanashirikiana na watu wa Ulaya. Kwa hiyo unakuta eneo dunia nzima mwezi utakamatwa katika dalili hizo. Lakini anasema wa akhiru dhalika, na mwisho katika alama hizo, mwisho wa yote hayo, narun takhruju min qibali adni fil Yaman, ni moto utakaotokea katika eneo la Adeni kule Yemen. Tatrudu nasi ila mahsharuhum, watu watakusanywa kuelekea pale Huo moto huo unawalengalenga watu na kuwakusanya, kuwapelekea sehemu ya kukusanywa kwao, ya mkusanyiko pale watakapofufuliwa. Kwa hiyo moto ndio utakaowapeleka watu pale kwenye eneo la makusanyiko. Hadithi nyingine ambayo inamzungumzia Masihi Dajjal, Qur'ani inatafsiriwa na hadithi za Mtume sallam. Mtu anaweza akasema hiyo Dajjali hatukumuona kwenye aya yote ya Qur'an. Qur'ani inatafsiriwa na hadithi za Mtume sallam. Mtume sallama anasema kumzungumzia huyo katika hadithi ya Nawas bin Sam'an, dhakara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Dajjal dhata ghadati, anasema Mtume salama alimtaja Dajjal, Masihi Dajjal siku moja wakati wa asubuhi. Fakhafadha fihi wa rafa, kwanza alimponda, alimweleza kwa madhaifu madhaifu, lakini warafa, alafu pia akaja kumtukuza. Hatta dhanannahu fi taifati nakhli, mpaka tukadhani kwamba huyu bwana yuko karibu kwenye vichaka vya mitende, karibu karibu hapa. Mtume salama baada ya kuambia hivyo, anamtaja huyu Dajjal kwamba amembeza kwanza, alafu akampa sifa. Anasema yule sahaba, hadithi ndefu na ikatakata kwenda kwenye lugha tunayoelewa, akasema kwamba tukaingiwa na hofu kwa kudhani kwamba hayupo mbali yule na yuko kwenye vichaka hapa. Jioni yake tulirudi kwa Mtume sallam, jioni ya siku ile ile wakarudi kwa Mtume sallam, asema alipotuona aling'amua kuwa tumejawa na hofu. Mtume anawaangalia masahaba zake akaona hawako katika hali ya kawaida, hofu imewajaa. Mtume alivyowaona akawauliza, ma sha'nukum, mna nini enyi masahaba zangu, vipi, mbona mko hivyo? Wakamjibu akasema, ya Rasulullah, dhakarta dajjal ghadatan, umemtaja Dajjal asubuhi, fakhaffadat fihi wa rafa'at hatta dhanannahu fi ta'ifati an-nahl. Kwanza ulimponda, lakini baadaye ulimpa sifa za kumnyanyua mpaka tukadhani labda yuko karibu hapa, anaweza kutokea wakati yoyote, yuko kwenye vichaka vya mitende hapo. Mtume salama akawaambia, in yakhruju wa ana fikum fa ana hajijuhu dunakum. Anawaliwaza masahaba zake, endapo atatokea mimi niko pamoja na nyinyi, mimi ndiye nitakayepambana naye. Anawaambia masahaba zake, endapo Masihi Dajjali atatokea na mimi bado niko duniani, mimi ndiye nitakayepambana naye. Anaendelea Mtume anasema, wa in yakhruj wa laysat fikum famru'u hajijun nafsihi wallahu khalifati ala kulli muslim. Anawaambia, na endapo atatokea Masihi Dajjali na mimi siko pamoja na nyinyi, anasema hapo kila mtu atapambana naye yeye mwenyewe. Wandae mapambano baina yetu na Masihi Dajjal. Na anaendelea akasema, kutokana na hali hiyo, Allah pekee ndiye ninayemwacha kuwa mlinzi wa kila Muislamu. Anaendelea Nawasi bin Sam'an, Mtume salama akaendelea kumsifia Dajjal, akasema kaanna ashbahu bi Abdul Uzza ibn Qutni, akasema naweza kumfananisha na mtu mnayemjua nyinyi anaitwa Abdul Uzza ibn Qutni, naweza nikamfananisha Dajjal na mtu yule. Na anasema man adrakahu minkum falyaqra'u alayhi fawatihul suratil Kahf, atakayekutana naye miongoni mwenu enyi ummati Muhammad, na amsomee Masihi Dajjal mwanzo wa suratil Kahf. Na ndiyo maana tukawekewa kila Ijumaa kama vile ni katika sunna kubwa kuisoma sura hii, Suratul Kahf, na ndio iliyosoma mwanzoni hapa na msomaji wetu wa Qur'an. Kwa nini Suratul Kahf? Kuna mafundisho mengi ambayo yatakupa imani. Angalia vijana wale walivyotoroka mamlaka ya kikafiri katika nchi yao na kwenda pangoni huko, kilichowapelekea nini utazikuta kwenye aya zile. Ndio maana Mtume anaambia atakayekutana naye azisome aya zile, kwa maana ujipe tadhkira, ujipe kumbukumbu wakati ule huko face yeye wewe na yeye. Anaendelea Mtume sallam, wale maswahaba wametufundisha mengi kwa sababu ya maswali yao kwa Mtume sallam. Qulna, asema tukasema, ya Rasulullah, fama labthahu fil ardi, wanamwambia ewe Mtume wa Allah, huyu bwana atakaa, ataishi muda gani katika ardhi? Muda wa Masihi Dajjal katika ardhi hii ataishi muda gani? Mtume salama anawaambia masahaba zake, qala 40 yawman, yaumi kasanatin wa yawmin kashahrin wa yawmin kajumuatin.
Wasairul ayami ka ayyamukum. Anasema kuambia masahaba, siku moja ni kama mwaka mzima. Angalia hapo. Na siku nyingine ya pili ni kama mwezi mzima, na siku nyingine ya tatu ni kama juma zima, kwa maana wiki nzima. Halafu anasema baada ya hapo masiku mengine yatakuwa kama masiku yenu haya. Masahaba ikawachoma sana ile siku ya kwanza ambayo ni sawa na mwaka mzima, wataishi siku moja kama mwaka mzima. Wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia kwamba tena Mtume akaendelea kuwapa taarifa za yule bwana, akawaambia atazukia yule bwana katika eneo baina ya Sham na Iraq, baina ya Syria na Iraq, na anasema atakuwa amebeba silaha, upanga na kumwaga damu, mauaji mengi atayafanya. Anawaambia, lakini anawaambia kuweni imara, kuweni madhubuti na imani yenu. Masahaba hawakutosheka, wakamuuliza Mtume sallama, wanasema hivi ile siku yake moja ambayo ni sawa na mwaka mzima, swala zetu tano tutaziswali vipi? Itakuwaje siku hiyo? Siku moja kama mwaka mzima, swala tano tutaziswali vipi? Mtume sallama akawajibu akawaambia, mtaziswali kuendana na muda wa siku yake. Kwa maana pamoja na kwamba siku hiyo itakaa kama mwaka mzima, lakini kutakuwa na asubuhi, kutakuwa na mchana, kutakuwa na jioni. Itaswaliwa, swala hizo zitaswaliwa kwa mujibu wa muda wa siku yenyewe. Tukasema, ewe mjumbe wa Allah, yule mtu atakuwa na nguvu, kasi, nguvu ya aina gani? Mtume salama anawajibu, anawaambia atakuwa na nguvu, kasi ya mawingu yanayosukumwa na upepo mkali. Kasi yake ni kama vile mawingu yanayosukumwa na upepo mkali. Atawaendea watu na kuwalingania wamfuate, nao watamfuata. Wale waliokufuru watamfuata na watamwamini. Na ataamrisha mawingu yanyeshe mvua, kwa sababu kutakuwa kuna shida, kuna ukame. Ataamrisha mawingu yanyeshe mvua na mvua itanyesha. Ataiamrisha ardhi ioteshe miti na mimea, na itafanya hivyo, na mifugo itanenepa na kutakuwa shida ile hakuna kwa wale ambao wamemwamini, ambao ni makafiri. Baada ya hapo atawaendea watu wengine na kuwalingania wamfuate, lakini watamkatalia. Hawa ni nani? Hawa ni waumini, watamkatalia Masihi Dajjal. Hawa atawaacha na kwenda zake, na wataanza kukumbwa na ukame na kupoteza mali zao hadi kusambaa njaa kubwa miongoni mwao. Huyu bwana kwa namna Mwenyezi Mungu atakavyoleta mtihani wa siku hiyo, atapita katika maeneo ya jangwani. Tunajua majangwani kulivyokuwa kukavu, lakini ataiamrisha ardhi icheue hazina zake, zitatoka nje hazina za ardhi kule majangwani, na zitakuwa zinamfuata nyuma kama kundi la nyuki, mali zitakuwa zinamfuata. Baada ya hapo, watu wakiwa wanashuhudia, atamuita kijana shababi mmoja, atamuita yule kijana, atafika mbele yake, atamkata kwa silaha yake, ule upanga wenye njia, wenye nani mbili, pande mbili hivi. Halafu atamrusha mrusho wa mshale. Watu wanaona kabisa kaua huyu, lakini atamuita, we njoo we kijana. Yule kijana atanyanyuka na kuja mbele yake. Hii yote ni kuwachanganya watu waone kwamba kweli, kwa sababu yeye atawaambia mimi ndio Mungu, na kama hamuamini sema nikupe unachotaka. Lakini muumini anajua kwamba hapana, mazingira haya Mungu hawezi akawepo. Lakini bado kuna alama waumini watakuja kuziona kutokana na mafundisho ya Mtume sallam. Akiwa katika mazingaumbo yake hayo na kuwalaghai watu, Allah atamteremsha Masih Isa mwana wa Maryam, ambaye ndio katika hizo dalili kuu za kiyama pamoja na huyo Dajjal. Isa atakapokuja, atakuja nyakati za alfajiri na ataingia msikitini, na kwa sababu ya habari kama hizi waumini watamjua kwamba ni huyu kutokana na vazi alilovaa. Imamu wao atampisha. Nabii Isa atakataa, akasema nyinyi ni viongozi nyinyi kwa nyinyi, ummatu umarau ba'dukum ba'dha, nyinyi ni umma ambao viongozi ni nyinyi kwa nyinyi. Nitakapoingia mimi mtu wa umma mwingine nikakuongozeni mimi nyinyi, itakuwa sio mahali pangu. Atakuwa mfuasi kama wafuasi wengine. Nabii Isa alayhi salam. Baada ya kufika Nabii Isa alayhi salam, atamsaka Masihi Dajjal kila upande, na atakuja kukutana naye katika kijiji kinachoitwa Lud, na hapo atamuua. Riwaya zinasema atamuua kwa kumchinja, na riwaya nyingine zinasema atayeyuka Masihi Dajjal kama vile chumvi inavyoyeyuka ndani ya maji. Ndugu zangu, Alama kuu za kiyama ndio tunazosubiri. Tuliona aya kule inakuwa nyuma inatuambia hivi, wasiomwamini Mwenyezi Mungu wanasubiri nini? Wanasubiri baadhi ya hizo aya za Mwenyezi Mungu ndio waamini. Basi zikitokea hizo haitowafaa imani yao. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat innahu huwa ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibata lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau karihal mushrikun. Ama ba'd, ndugu zangu katika imani, naendelea kuihusia nafsi yangu na kukuhusieni ndugu zangu, tumche Allah kabla hazijafika dalili hizo kubwa. Tutosheke na dalili hizi ambazo tuliambiwa ni dalili za utangulizi, ambazo mwanamke wa heshima tena anatoka katika familia kubwa, lakini anatoka nyumbani uchi, kitu ambacho wakati wa ujahili hawakufanya, hata waabudu masanamu hawakufanya hivyo, kwa sababu wakati ule mwanamke kutembea uchi ni ishara ya ujakazi, kwamba wale watumwa wanawake hana kitu hohehahe, basi mtumwa avae vile. Lakini leo wale wanaonekana ni wenye heshima zao wanavaa hivi, na mengine mengine, uzinifu kama tulivyosema, dhulma, watu kutoa kuwa wa kweli. Turejee katika kutoa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya Nabii Isa sasa amefika, na yule bwana ameshawagawanya watu, Dajjali ameshawagawanya watu. Lipo kundi moja amelichukua, kundi la kimaslahi ya kidunia, na lipo kundi la waumini limejitenga. Nabii Isa alayhi salam atawatembelea watu waliohifadhiwa na Allah kutokana na fitna za Dajjal, wale waumini. Nabii Isa atawatembelea waumini na atawapongeza kwa imani yao kwamba mashaallah mmefanikiwa, na kuwabashiria pepo, na wengine hata kuambia daraja ya pepo zao. Waumini hao walimtambua vipi Dajjal? Wamemtambua Dajjali kutokana na alama alizozieleza Mtume sallam. Mtume anaeleza kwamba huyu Dajjal ni kijana mwenye nywele zilizosongamana songamana. Kuna watu leo unakuta wamesonga songa manywele, hata kuchana hawachani. Tena ni chongo, mwenye jicho moja, na katikati ya bapa lake la uso kuna maneno kafir. Maneno haya ataweza kuyasoma kila muumini. Sasa mtu anaweza akasema, sasa hawa ambao sio waumini hawataweza kuyasoma. Mtu aweza akayasoma, lakini yasimpelekee kutambua na kuamini. Kwani leo wangapi wanasoma hukumu na maamrisho ya Mwenyezi Mungu kwenye Qur'an na wanajua kabisa hapa Mungu asema hivi, alafu wanakwenda kinyume? Wangapi wazinifu wanajua kwamba uzinzi ni kosa, riba, kamari ni kosa? Wangapi wanajua hivyo na bado wanafanya? Basi watu watajua kwamba huyu kafiri, lakini kwa sababu ya maslahi ya kidunia na hali ngumu, hawakujizoesha hali ngumu katika maisha ya kawaida. Tena sio ngumu. Kuna hali ngumu gani sasa hivi? Ukiwa huna unampiga mzinga mtu anakupa. Kwa hiyo waumini wamemtambua kwa sababu ya maelekezo ya Mtume salama, atakuwa ni mwenye nywele zilizosongamana songamana, lakini ni mwenye jicho moja, halafu kwenye bapa la uso wake kuna neno kaf, na ndio akaambiwa wamsomee aya zile za Suratul Kahf, ili kana kwamba anajifanya saa hizo ni kama wale vijana wa pangoni, namna walivyotoka katika imani ile ya watu wao na utawala wao kukimbilia kwenye salama ya Mwenyezi Mungu pangoni. Na wewe sasa wakati huo unaambiwa isome uweze kuzingatia kutokana na walioyafanya vijana wa pangoni. Basi akiwa katika shughuli zake hizo, Isa mwana wa Maryam atateremshiwa, tujue wakati huo tayari ashamuua Dajjal, atateremshiwa wahai Nabii Isa alayhi salam ataambiwa na Mwenyezi Mungu kwamba toka na waja wangu hawa waumini, ondoka nao, nendeni huko mlimani, mlima Sina au Sinai, nendeni mkajifiche huko, nimeumba mijitu ambayo hakuna mtu wa kuwashinda. Kwa hiyo hawa watu wakitokea wakikuteni, hapana, hebu tokeni, watoe watu ya Isa, mwende mkajifiche huko milimani. Nabii Isa alayhi salam akawaongoza waumini wakaenda kujificha mlimani huko. Hapo Allah atawafungulia Yajuju wa Majuju watakaotiririka kutoka kila upande wa mlima na kutapakaa kila upande. Anasema Allah katika surati ya Anbiya sura ya 21 aya ya 96, baada ya billahi minash shaitani rajim, hatta idha futihat Yajuju wa Majuju wa hum min kulli hadabin yansilun, mpaka watakapofunguliwa Yajuju na Majuju wakitoka kila upande wa mlima wakitapakaa katika nchi. Hawa jamaa walifungiwa na bwana mmoja kule kwenye sura Al-Kahfi kule, bwana mmoja aitwa Dhulqarnain. Kwa haraka haraka Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia habari za Dhulqarnain katika sura ya 18 aya 83. Anasema wasalunaka an Dhulqarnain qul sa'atlu alaykum minhu dhikra. Miongoni mwa miujiza ya Mtume sallam, watu wa kitabu walijua kwamba huyu mtu hakusoma, hakuna wala hawezi kuandika, lakini wakamwambia hebu tuambie habari za Dhulqarnain. Wao waliona kwenye vitabu vyao, hebu tuambie habari za Dhulqarnain. Mtume anaambiwa na Mwenyezi Mungu, kul, waambie, satulu alaikum minhu dhikra, kidogo karibuni nitakuambieni habari zake huyu. Inna makanna lahu fil ardi wa atainahu min kulli shay'in sababa. Anaanza kuwaambia kwamba huyo mtu ni mja aliyepewa mamlaka kubwa katika ardhi hii na akapewa ufumbuzi wa baadhi ya mambo mengi. Akaeleza habari hizo, utazikuta kuanzia sura aya hiyo katika sura hiyo utazikuta, nenda kafanye mraja kule. Bas huyu Dhulqarnain katika safari yake ya kuitembelea dunia na kuona changamoto anazopata wanadamu pale anapoweza asaidie kwa amri ya Mwenyezi Mungu, kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, akakutana na watu kule kwenye sura hiyo aya 98, sura 18 aya 94, akakutana na watu qalu ya Dhulqarnain inna yajuja wa majuja mufsiduna fil ardi fahal naj'alu laka kharaja ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda. Sura Al-Kahfi ndugu zangu ina visa vingi na vyenye mazingatio makubwa. Dhulqarnain katika matembezi yake akakutana na watu ambao hata lugha gonga na lugha hawaelewani lugha, alielewa nao kwa taabu. Wanamwambia Dhulqarnain, kuna mijitu inatusumbua sana hapa Yajuj na Majuj, hebu tuwekee kizuizi baina ya sisi na wao, ikiwezekana tutakulipa. Jamaa akakataa, sasa malipo yenu mtanilipa nini? Mimi alichonilipa Mwenyezi Mungu ni bora zaidi kuliko mnachotaka kunilipa, lakini mimi nitakusaidieni. Atuni zubar alhadid, nileteeni vipande vya chuma, yani na nyie mtumie nguvu zenu, nisaidieni kupitia nguvu zenu ili niweze kuwasaidia. Wakaambiwa walete vipande vya chuma wavijaze baina ya mlima na mlima pale katikati. Vikajazwa vile vipande vya chuma, halafu moto ukawashwa na ikamwagwa shaba pale. Anasema hawatoweza kuupanda mlima huu wala hawatoweza kuutoboa. Ndiyo sababu au ndiyo Dhulqarnain aliwafungia hapo. Sasa watafunguliwa nini? Lini? Hata idha futihat as-samaa, hata idha futihat yajuj wa majuj wa hum min kulli hadabin yansilun. Hapo sasa kiyama tayari, dalili sasa mwisho mwisho patafumuliwa ule ukuta, watatoka wale majamaa Yajuj na Majuj. Watakapotoka hao jamaa, watatoka makundi makundi, watakunywa maji yote yaliyomo duniani, iwe maziwa, yale maji ya kunywa ya kwenye maziwa au mito, watakunywa yote na itakauka, hakutakuwa na hata tone la maji duniani. Hapo waumini wako mlimani huko, na baada ya kuwa huko shida itawapata mno. Mtafanya nini? Mtakula nini huko juu? Hapo mjumbe wa Allah Isa mwana wa Maryam na wafuasi wake ambao ni Waislamu wenzake watazingirwa na kupata hali ngumu mno. Na ndio maana Mungu anasema am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'tikum mathalu alladhina khalu min qablikum massatuhumul ba'sa'u wadh-dharra'u wa zulzilu hatta yaqula ar-rasulu walladhina amanu mata ma'ahu mata nasrullah. Hao ni wakati wa mtume. Sasa watakao kuja zama za mwisho watakuwa katika shida ngumu, na wako pamoja na mtume wa Mwenyezi Mungu Isa mwana wa Maryam, mpaka watafika hadi kuona kichwa cha ng'ombe ni bora kuliko dinari 100. Dinari 100 wakati wa mtume ni hela nyingi mno. Kichwa cha ng'ombe watapata angalau chochote. Yaani maana yake ukiwa na pesa, ukiwa nini, itakusaidia nini? Na mko mmezingirwa, mko juu huko, utanunua wapi kwa nani? Ndugu zangu, hapo mtume wa Mwenyezi Mungu Isa mwana wa Maryam pamoja na Waislamu watamuomba Allah awasaidie kupambana na Yajuju wa Majuju. Hakuna namna.
Allah Subhanahu wa Ta'ala atawateremshia virus, atawateremshia virusi vya maradhi kwenye shingo zao, hao Yajuju na Majuju ni mijitu. Wewe watu wanakunywa maji yote kwenye maziwa, maji yote kwenye mito wamekausha. Vile virus vitawaua wote pamoja, siku moja na wakati mmoja, wote. Kisha Isa mwana wa Maryam pamoja na Waislamu watateremka, wataamshwa sasa, teremkeni kutoka kule mlimani walikokuwa wamejificha. Watateremka chini. Wakifika chini watakuta ardhi yote imejaa mizoga ya wale majamaa na harufu mbaya inanuka kupindukia, hamna hata kuweka mguu, hata inchi moja hamna. Ardhi yote imejaa mizoga. Nabii Isa alayhi salam na waumini Waislamu wenzake watamuomba Allah awasaidie, awaondoshee adha hiyo. Ee Mwenyezi Mungu, tutafanyaje? Tuondoshee. Allah Subhanahu wa Ta'ala atawateremsha ndege wenye shingo ndefu kama za ngamia. Watachukua mizoga hiyo na kuipeleka huko alikowatuma Allah. Kisha Allah atateremsha mvua kubwa itakayoiosha na kuisafisha ardhi na majengo yote, yawe majengo ya udongo, yawe majengo ya hata mahema. Tumezoea mvua kubwa ikinyesha majengo ya udongo si yanapomoka, lakini mvua hiyo haitobomoa hata yale mafurusuti tunayoyajua yale, itaingia na kusafisha tu na yatabaki meupe kama kioo. Baada ya hapo ardhi itarudi katika uasilia wake. Tangu wakati inaumbwa ilikuwa ni ardhi yenye rutuba kupindukia. Kwa hiyo itarudishwa ardhi katika ule uasilia wake. Ardhi itaotesha matunda na mimea mbalimbali na kurudisha neema zake zote, kiasi kwamba komamanga moja litaweza kulisha kundi la watu, na watu kundi hilo la watu linaweza kujihifadhi kwenye kivuli cha jani moja tu, jani moja tu, kundi zima la watu litaweza kujihifadhi kwenye kivuli hicho. Lakini pia mifugo itabarikiwa. Ngamia mmoja, maziwa ya ngamia mmoja yaweza kutosha kulisha kundi kubwa la watu. Maziwa ya ng'ombe mmoja yaweza kulisha jamii ya kabila zima. Kabila zima, Wasambaa wote mna ng'ombe wenu mmoja, Wazaramo wote mna ng'ombe wenu mmoja, Wapemba sijui ni kabila, ng'ombe mmoja kabila zima watakunywa maziwa kwa ng'ombe mmoja. Neema ya asili ya ardhi. Na maziwa ya mbuzi yatatosha kulisha familia nzima. Mbuzi mmoja, familia nzima. Neema itakavyokuwa nyingi kiasi hicho. Wakiwa katika hali hiyo, neema zimeenea. Na ujue wakati huo sasa makafiri bado wapo. Allah Subhanahu wa Ta'ala atawaletea upepo utakaovuma chini ya makwapa yao na kuchukua roho za kila mmoja katika wenye kuamini na kila Muislamu. Watabaki waovu watupu duniani. Hapo kiama kitasimama. Kiama siku ile ya vurumai haitawakuta waumini. Ndugu zangu, hotuba yetu ya leo ilikuwa inazungumzia dalili za mwisho za kiyama. Ukitaka habari hii yote na riwaya nyingi mimi nimeziacha, nenda katika tafsiri ya Ibn Kathir katika sura ya 4 surati Nisa kuanzia aya ya 157 mpaka 159. Utakuta riwaya nyingi na habari nyingi zote nilizozitoa humu utazikuta kwenye sherehe ya Ibn Kathir akisherehesha aya ile tuliyoisoma kule, waqalu inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam, utakuta kule. Ndugu zangu, kubwa zaidi ni kujiandaa. Naangalia tulivyokuwa tumehamasisha Mtume sallam kuwa makini sana na siku ya Ijumaa, kwa sababu hakitakuja kiyama isipokuwa Ijumaa. Na siku ya mwisho ya wiki ni Alhamis. Mtume anasema napenda amali zinanyanyuliwa siku ya Alhamis, napenda amali zangu zinyanyuliwe nikiwa nimeswali. Lakini tunaidharau na kuipuiza Ijumaa kupindukia. Watu wanaingia sasa hivi. Kama kiama kingekuwa tayari ungekuwa huko huko, wala usingekumbuka kuja huku. Kwa nini hatuheshimu siku ya Ijumaa, swala ya Ijumaa? Kwamba huenda ikawa ndio, yani ile Alhamisi tu ikija, huenda kwamba kesho ndio ikasimama siku yenyewe, lakini dharau imezidi. Unaanza hutuba hapa swafu tatu. Tumuombe Allah atupe tanbih tuweze kujiandaa. Wale wenzetu watakao mtambua Masihi Dajjal ni kwa sababu ya maandalizi, sio kwa sababu ujanja wao.
Ujanja ujanja mpaka leo kuna watu leo wamesoma vizuri, aya wanazijua, hadithi wanazijua, lakini wanafanya maasi. Hao wanafanya maasi kwa sababu ya maslahi ya dunia. Hao wakisimama Masihi Dajjal na amekuja na maslahi yote ya dunia na maslahi hayo hayapo, ataacha kumfuata? Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka almasir. Rabbana afrigh alayna sabran wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmi alkafirin. Rabbana ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar برحمتك يا ارحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.